Kwa ndugu zetu wote wa Burundi. Actually sikutegemea mapokezi, the way watu wametupokea, the way yani tunajisikia kama vile tupo home. Ni mazingira ambayo actually tumeyapenda. So far kilichotuleta hapa ni Drama T concert, na sisi kama wasanii wachanga au wasanii wenzia ambaye tunachipukia kukua na kuhitaji kuwa mastaa. Ujue sisi ndo mastaa wakubwa baadaye, baada ya miaka 3 huko ndo tutakuwa wasanii wakubwa zaidi. So tupo katika kumsupport kwa sababu katualika na ni vyema sisi kuja, lakini pia nilitamani kuwepo Burundi, lakini uzuri pia tamasha imekuta kipindi ambacho nimeachwa. Kwa hiyo maumivu yangu ya mapenzi yote nitayamalizia kwenye jukwaa. Yaani kiufupi nitaimba mpaka nipokonywe maiki. Yaani nitaimba sana. Na uzuri pia hii concert imetukuta kipindi ambacho actually mimi naachia wimbo wangu mpya leo usiku featuring Mbosso. Kwa hiyo ni bahati kwa mara ya kwanza niachia wimbo wangu mkubwa ambao nitafunga nao mwaka nikiwa nipo Burundi, then nitauperform kwa mara ya kwanza hapa hapa Burundi. Kwa hiyo ni neema kwangu, lakini pia nahisi itakuwa ni neema kwa mashabiki wa D Voice wote ambao wapo Burundi.
Nibaza ko kuba turi ngaha twese turazi ikintu gitumye turi hano, ni Drama T Concert izoba kuwa gatandatu. And then ku ruhande rwacu nk'aba artiste turi tayari, twaragije kwitegura bikomeye. Si ku ruhande rw'iwacu twenyene, n'abo kuva muri Tanzania bose nico kimwe. And then we are here gukora amateka azoja mu yandi mateka amaze gukorwa ngaha mu Burundi. Nongera ndabaha ikaze kandi muri press no muri concert. Ndibaza ko mwese tuzoba turi kumwe, and then ibindi turagenda tubimenya bivanye n'ivyo bagenzi banje bagenda barababarira.
Sina mengi, nimekuja kwa ajili ya kusupport Drama T, mdogo wangu, muziki wake mzuri na wote ambao watakuwepo huko. So tunaomba support yenu watu wa Burundi, na tunashukuru sana kwa mapokezi yenu ni mazuri sana. Tumefurahi, tumekula vizuri, tumelala vizuri. Kwa hiyo tegemeeni kazi kubwa sana kutoka kwetu, na Tanzania tunawasalimu sana.
The King Mr Blue, Divorce yuko hapo, Dayo yuko pale, alafu Drama T yuko pale. Unaona kama vitu vitakuwa ni moto, sio mchezo hapa. Batu wasiwazi kama hii le 23 tunaenda kufanya blague. Maana pale kutawaka moto, batu wakuye batafurahi sana juu ile usiku, hata mvula kitanyesha, tuko tutafanya maajabu na haitanyesha. Alors batu wajipange, jo mashabiki wote mkuye juu ile siku itakuwa tu niko tu. Donc tumsapoti sana pia Drama T, na hii show ni show kubwa sana, msikamati ya kawaida. Ni show kubwa sana, tutafanya vitu vizuri sana, watu watafurahi.
Kwanza kabisa mimi ni mpenzi wa mziki mzuri sana. Nakumbuka mara ya kwanza namuona Drama T, nilimuona kwenye YouTube, nilikuwa nafuatilia fuatilia nyimbo za Burundi. Nikamuona, nikamfollow, nikamtumia DM, tukaanza kuwasiliana anachokifanya, nikapenda mziki wake. Lakini kuna Fernandez pia, si mnamfahamu Fernando ni wa hapa Burundi pia. Napenda mziki wake, kuna wimbo wake naupenda sana. Kwa sikiza kwenye gari nilikuwa na bike hapa, nikamwambia huyu jamaa anajua sana. Nikamuomba pia mwenyeji wetu kama baadaye anaweza kuja pale hotelini, tukakutana, tukaongea, tukapiga story, tukafanya na kazi zingine. Lakini pia kwa mara ya kwanza kumuona Mr. Shane hapa, wanamuona sana TikTok na kwenye mitandao mingine ya kijamii. Mimi ni shabiki yake, napenda pia muziki wake. Nadhani kwa pamoja tukajumuika leo ama kesho, kwa sababu tuna siku 5, tukafanya nyimbo.
Yes, bakunzi wa ASE TV mnameze neza. Huyu hapa ni Dayo.
Yeah.
Karibu tena nyumbani baba. Fresh lakini una enjoy?
Shukuru sana. Yeah, niko vizuri.
Aitani kama mbaya kiingia.
Nani?
Aitani kama mbaya kwenye kamera. Ah, hakuna shida.
Yeah.
Tu dakika moja tu kaka.
Yeah.
Ningependa kidogo dakika moja. Twegende. Mno tumwe drama bwo. Sawa. Nina swali moja kwa wageni wetu kwanza, tena karibu. Afu tumefurahia mlivyo enjoy na nchi yetu. Legend huyu Msa, tuko pamoja tu, dakika moja tu kwa kuongezea.
Unaanza naye?
Dakika moja, moja tu. Blue, nitaka unaambie kidogo mashabiki wanawapenda, unajua vile wewe unazoea Burundi, mashabiki wanakupokea vizuri, umefanya ngoma nyingi na wasanii kama Walulilo, Umeshafanya wasanii na unawafahamu sana na Dayo iko tayari kwa sasa. Ukitizama mko katika wasanii ambao mna malengo yenu na mna uwezo wenu. Burundi wanawahitaji sana kwa performance nzuri sana. Umejiandaa aje na umeandaa nini kwa sababu ya mashabiki wako kutoka Burundi?
Kwanza nashukuru sana kuwepo hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama na nimejiandaa vizuri. Nitawapa nyimbo zote ambazo wanapenda, za zamani, mpya ambazo nimecollaborate na nimefurahi pia kukutana na nyie.
Ndio.
Nimefurahi kuwa connected na wasanii wapya, kuwa na mdogo wangu Dayo, D-Voice, kwa sababu wote wa Tanzania, na tumekuja kukutana na Waburundi ambao wote ni wa Afrika.
Yeah.
Tunadumisha upendo kama Mungu alivyotuagiza. Kwa hiyo mimi sina mengi sana na sio mzuri sana kuongea kwa muda mrefu, lakini naomba niseme tunawakaribisha sana kuja.
Yeah. Afu wewe ni msanii ambaye ungali uko kwenye top ya wasanii ambayo Diamond Platnumz anaweza akajishirikisha au akajisogezea sana. Inaonekana unakubalika kwenye nchi ya Tanzania.
Ndio.
Ni kitu gani kinakufanya msanii kama Diamond ni msanii mkubwa mu Afrika na nje ya nchi ya Afrika, na nje ya Afrika? Ni kitu na njia gani unaitumia ili msanii kama Diamond aweze kukukubali zaidi na akaonesha na akakushirikisha kwenye nyimbo zake?
Kwanza sio Diamond tu, mimi nimekuwa nikifanya kazi na wasanii wote na tuna kazi pia na Dayo na watu wengi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nachoweza kusema cha kwanza ni upendo, upendo na kumheshimu mkubwa na mdogo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo usitegemee wewe kuheshimiwa tu kwa sababu wewe ni legend, lazima uheshimu na wadogo ambao nao pia wanafanya kazi zao.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho kimenikutanisha mimi na Diamond ni upendo, na pia ni watu ambao tunajuana muda mrefu kwenye kazi na kazi nzuri, na yeye amevutiwa na rap yangu akataka niingie pale, na mimi pia nimekuwa shabiki yake kwenye kazi zake.
Na kazi nzuri pia. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ikatokea hivyo, tumekutana, tukaongea, tukafanya kazi, basi hakuna mambo ya pesa wala kumlazimisha mtu.
Yeah. Yeah, naona mmechelewa lakini niwatakie kazi njema na muenjoy kidogo.
Na kuacha na Dayo hapo. Yeah.
Asante sana Dayo, enjoy na karibu sana kwetu na tunategemea kazi nzuri kutoka kwako. Asante sana bro.
Tunashukuru sana.
Enjoy. Ye ni Dayo kuva muri Tanzania hamwe na Mr Blue, abo ni bamwe mu baririmbyi bakora neza mu gihugu ca Tanzania, aho igiteramo kizobita 43 z'ukwezi uko nyene kwa 11 ni kuwa gatandatu, so samedi harageze. Welcome. Ni igikorwa kinini mu gihugu cy'u Burundi, twese turabizi ko ni kimwe mu bikorwa bike tumaze kubona. Bisigura ko uko igikorwa kiba kinini niko n'ibintu bikwiye kuba binini. Turabizi abaririmbyi bacu, abaririmbyi bakomeye cyane kandi nabo batoye kwizera. Witeguye gute ku ruhande rw'abaririmbyi bose b'Abarundi muri rusange kugira ngo turonke abafana baronke ibintu bikomeye, ndetse ku ruhande rw'abashyitsi ngo abafana bumve yuko ibintu bizoba biteguwe neza kandi hazobamwo ibintu bikomeye kuko ari igikorwa gikomeye cyane? Yes.
Merci. Ni mugabo sinango ku muziki wacu, hari abandi bantu bamaze kubikora. And then jewe ico niyumviriye kuru ni gusangira platform n'abandi baririmbyi. Dushe iyo platform bituzanira inyungu twese mu kwiteza imbere, mu kumenyekanisha ibikorwa by'iwacu. Kuri côté y'abanyamahanga nyimba bano bahari nuko bategerezwa kugenda bafise iyo connection yacu. Urumva? Gukora bizotuzanira inyungu mu guteza imbere umuziki wacu no mu gukora ibintu bikomeye twamye twifuza kuzokora mu buzima bwacu. I think that's it.
Yes, asante sana. Naitwa Franike kutoka African TV.